Yes, ukiachana na hiyo bana, kapo ya leo inakamilishwa na Haitham Kim ambaye amesema kwamba tangu awe na Boshen hajawahi kuwa na mwanaume mwingine yoyote. Yes, kuhusu kupendeza, umeona na vile ambavyo mtoto anaonekana yani yeye mashallah, ni kwa sababu ya matunzo kutoka kwa mumewe, japo atamchukulia kama kijana fulani vibisho, but so good. Bwana, wamevumilia mengi tangu wameanza mahusiano na mpaka miaka miwili ya ndoa yao. You know what? Bwana, Haitham anapiga story na E-News.
Bwana Haitham, watu wanamchukulia bebe wako kama mwanaume fulani wa mjini sana, yaani kiasi kwamba wanajiuliza hivi vile unavyoshine unavyowaka kweli ndo anasababisha
Of course, kupendeza kwangu, kuzidi kuwa mrembo ama kutimiza mahitaji yangu ni mume wangu. Unajua, of course, watu wameshakariri kwamba huwezi kuwa na mtu labda ambaye akakukeep smart, akakupendezesha. It doesn't matter na hela nyingi, hela kidogo, wa rika moja na akakutunza, watu hawaamini.
wa rika moja.
Unaelewa? So sasa hivi watu wanaona Haitham anafanya photoshoot nzuri, watu wakikutana na mimi sehemu niko smart, unaelewa? Yaani nafanya vitu vyangu, so wanakuwa in a question mark kwamba huyu of course, hivi ni kweli kweli.
Kweli ni Boshen? Sema kuna vibabu vinamuweka,
Mimi nataka niwaambie hakuna mtu yoyote, sijawahi kuwa na mtu yoyote nje ya mume wangu, nje ya Boshen.
na kama yupo ajitokeze, kama yupo,
So hakuna, yani hakuna, na yani hata kama akijitokeza itakuwa hana ushahidi kwa sababu hakuna, yani hakuna kitu kama hicho. So far mume wangu ndo mtu ambaye anafanya kila kitu kuhusiana na Haitham kama Haitham. Yeah.
kwa maana kile tunachokiona kwa Haitham, kwa sababu tunajua huna management, Boshen ndo anafanya.
Of course kwa sasa hivi kuna watu ambao nipo nao, nimeingiliana nao, yani nimepata management. So kazi yangu ya kwanza kufanya nao kazi ni hii ambayo ni Kokoko, lakini zile za nyuma zote Boshen ndo mtu ambaye amesimamia everything na kila kitu, lakini kuanzia Kokoko labda tuseme inshallah na ngoma ambazo labda zitaendelea kutoka, it means amepata msaada wa watu kwamba okay, tunakusaidia kwenye masuala ya investment kwenye muziki, lakini sio maisha, sio kupendeza kwangu nianze kupiga simu kwenye management, nahitaji kupendeza, nahitaji nini. Management itafanya wajibu wake kama wajibu wake, kufanya investment ya muziki, production ya audio, promotion, video na kila kitu kuhusiana na muziki.
Kutoka kule kwenye ulipokuwa kwa Daxo Chalo ukiwa Vixen mpaka kuingia kwenye mziki, watu wengi walikusema sana mpaka uliingizwa kwenye mahusiano na Daxo. Na issue ilikuwa kwamba hujui kuimba, vitu kama hivyo vilikuwepo, lakini pia kipindi kile nahisi mahusiano yako yalikuwa si rasmi sana. Kwa hiyo pia watu waliongea mambo mengi sana kuhusiana na hilo kwa upande wako. Kuna wadada wengi mjini ambao wangepata chance kama zako, wangekuwa maarufu, wangekuwa na mwili kama wako, huwa wanakuwa tayari tunabadilisha mpaka madanga. Lakini wewe bado still umestiki na mtu wako, ni mtu maarufu, na ndo kama hivyo skendo hatuzioni pia. Nini wito wako kwa watu maarufu, especially kipindi hiki cha wapendanao, kwamba unapokuwa na jina we ni mzuri alafu ni maarufu, unatakwa sana, si ndio?
Of course hiyo kutongozwa ni ipo kila siku, lakini so far haijalishi wewe ukiwa maarufu, ukiwa mzuri, ukiwa una jina, kwamba ndo ujisahau, ndo ufanye vitu ambavyo labda watu wengine hawawezi kupendezwa navyo.
Yani kukaa kwenye ndoa.
Kukaa, no, kukaa
Wewe unakaaje kwenye ndoa mwanangu?
ni uaminifu labda tuseme, kwa sababu
Yaani ukilala ukiamka unamuona Boshi
nikilala, nikitoka, nikirudi, nikienda, kifanyaje, muda wote namuona na nimeridhika kabisa, kwa sababu ni mtu wangu, kwa nini nisimuone?
na umeridhika.
Lakini kama wewe unajua kabisa hauna uhakika na huyu mtu, ndo utakuwa unaenda, kesho hujaenda, kesho kutwa hujaenda, it means kuna question mark, jana ulikuwa na nani kama leo uko na mimi, you understand? Na ukitaka kujitengenezea heshima kama mwanamke, kwa nini usistiki na mtu mmoja?
Nataka gari mwanangu.
Sasa of course kama
Nataka niishi kwenye apartment Masaki.
hivyo vitu vipo, of course hivyo vitu vipo. Sawa, unaweza ukapata leo mtu, kesho akakupa gari, at the same time siku hiyo hiyo kapewa nyumba, lakini kesho ukaamka una maradhi na ukawa hauna muda mrefu, tukakupoteza, ikawa tena ni historia. So tafuta kitu ambacho ni kina uhalali kwenye njia salama. Umeamua unataka gari, pambana na mtu wako, nguvu zenu, kwa sababu wewe sio kilema. Ukiwa kama mwanamke, tafuta mwanaume ambaye na yeye anajituma, mnaweza mka make it na maisha yakaendelea. Umeelewa? Lakini unasema kwamba nataka gari, alafu wewe huna uwezo wa gari, huna kazi ambayo itakuletea gari, unataka kutoka kwa nani?
Si msanii? Si maarufu?
Sawa, of course maarufu, lakini mimi siamini kwamba kila mwanamuziki ambaye ni maarufu anaweza akapata fedha labda kupitia, kama sawa umeenda Na watu seme labda wanakufuatilia sana.
Jina langu linanibeba?
Unaweza ukawa unapata pesa nyingi kupitia mziki wako na ukajinunulia gari. Lakini mimi naamini kuna wengine wanafanya mziki lakini fedha zao hazijafikia kusema nataka ninunue nyumba yangu, ninunue gari.
Kwa hiyo unataka kuniambia hawa ambao wanamiliki magari
Waendelee kupambana. Kama mtu amenunua kwa nguvu zake, unasema alhamdulillah. Na hata wewe utakithamini kwa sababu umetoa jasho lako na nguvu zako. Lakini from nowhere tu umepewa gari na fulani na fulani, haiwezi kudumu.
si ni maarufu jamani?
Kwani umaarufu?
Unatumia umaarufu wako ndo unaonekana mshamba sasa.
Sasa ndo hicho sasa tunatoa ushauri kwa wale.
Haitham wanashauri watu leo
Natoa ushauri kwa wale maarufu. Sio kila maarufu ana pesa kama tunavyoona. Unanielewa? Keep it private. Wewe ni maarufu, maarufu ni wakwako wewe. Basi tumia umaarufu wako wewe, jitafutie maubalozi. Kama ni mcheza movie, act movie, promote, fanya promotion, upate pesa ununue gari.
tuache kudanga.
Kwa nini usubirie mtu amefanya kazi? Kwa sababu hata huyo danga ameingia ofisini na yeye amefanya kazi, ametumia jasho lake, kwa nini aje from easy way akupe? You understand? Lazima kutakuwa kuna matatizo, changamoto. Sasa ili uwe na amani na kitu chako na umeridhika na kitu chako, tafuta cha kwako.
Hivi Valentine yenu hii ni ya ngapi kuisherehekea na mnaisherehekeaje?
Of course tuseme kama ni ya sita, ya sita, ya sita, ya sita, ya nne.
Ya nne, ya saba.
Nne. Almost yes, tuseme ya sita maximum. Unajua mkishakuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu, hamwezi kuwa mna keep every single memory kwa sababu tayari mnakuwa ni rotation ya maisha, maisha yanaendelea.
Mnasherehekeaje huwa msimu wa Valentine kama huu?
Of course sisi kwanza ujue ni napenda mume na mke, lakini napendaga kuita hip hop.
Mume na mke.
Yaani sisi ni watu fulani ambao yeah, we don't keep things serious kwamba ndo hata kwenye birthdays, achana Valentines, hata kwenye birthday kuwa na zile mbwembwe ya birthday, sijui bibi yako umemwandalia ma surprise, sijui umefanya, uwaga hatunaga.
Maniga. Sio kwamba hamna.
Yani no that time sisi tushajua tunapendana, you love me, I love you, let's do it. Tuishi maisha, tuangalie ya msingi na maisha yaendelee.